Yes, shalom, shalom, shalom. Habari ya jioni tena popote pale ulipo. Mungu akubariki wakati huu na majira haya. May God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki. Karibu majira haya na wakati kama huu niweze kuzungumza nawe tena. Nimefurahi kukuona hapa majira haya na wakati kama huu. Ninambariki Mungu kwa ajili yako, ninamuinua Mungu na kumtukuza kwa ajili yako. May God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena tumepewa kuweza kukutana majira haya na wakati kama huu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu majira haya niweze kuzungumza nawe tena. Yes, kama nilivyoahidi kwenye yale maombi tuliyopata mchana kwamba nitakuja kuzungumza nawe majira haya tena. Tumepata kibali majira haya na wakati kama huu. Yes, may God bless you. Kumbuka pia tunaendelea na maombi na leo tuko siku ya 20. May God bless you. Yes, tunaendelea na maombi na mfungo na leo ni siku ya 20. Nina imani kabisa pia kwamba umeendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu na umeendelea kumtafuta Mungu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Natamani sana mwaka huu tupate nafasi ya kuweza kukaa kwenye maombi na kumtafuta Mungu. Ndio kitu nakitamani sana. Mwaka huu tukae kwenye maombi zaidi na kuweza kumtafuta Mungu. Kuna tofauti kati ya kuona nguvu za Mungu na kumfahamu Mungu. Kwa hiyo nataka sana tumfahamu Mungu. Wakati mwingine tusimtafute Mungu kwa ajili ya mkono wake, tumtafute Mungu mwenyewe. Yes, this time natamani sana kila mmoja anayefuatilia huduma hii ajaribu kumtafuta Mungu. Na tumeanza pia masomo kwenye baadhi ya magrupu yetu, lile group la wale wanaotoa dhabihu yao ya kwanza ya nusu ya mapato yao kwa nusu kwa mwezi huu wa kwanza. Tumeanza masomo kule. Tumeanza pia masomo kwenye yale magroup, lile group la partners, wale wanaochangia yale maono yetu tulionayo. Tumeanza masomo na nimewaeleza umuhimu wa leo, nimeanza kueleza umuhimu wa kuwa mwanafunzi na nikawaambia kwamba pale ambapo utaamua kuwa mwanafunzi ni muhimu pia uwe na muda wako binafsi na Mungu. Nimeeleza sana kule na tutaendelea kujifunza. Hata wale wa priorities, wale wanaoombea vipaumbele pia nimeanza pia kueleza kitu kule na nimewaeleza namna sahihi ya kuweza kumpata Mungu. Kwa hiyo I believe kwamba watu wa Mungu, nimewaambia pia watu leo kwamba kumtafuta Mungu sio kazi rahisi watu wanavyofikiri. Inahitaji bidii, inahitaji kujitoa, inahitaji yani commitment ya hali ya juu sana pale ambapo unaanza kumtafuta Mungu. Kwa hiyo this time tutakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kumtafuta Mungu. Hakikisha kabisa mwaka huu umedhamiria kumtafuta Mungu. Watu wa Mungu, kama hautaamua kumtafuta Mungu kwa bidii yako mwenyewe, juhudi yako mwenyewe, kuna hatari kubwa ya matatizo unayoyaona kwenye maisha yako kuendelea miaka yote. Yes, kuna wakati mwingine ifike useme no, nimechoshwa na jambo hili na ninajua njia pekee ya kuweza kuliondoa ni kwa maombi, na kwa sababu njia ya kuweza kuliondoa jambo hilo ni kwa, au tatizo hilo ni kwa maombi, then uwe na timetable yako mwenyewe, uwe na private time, muda wako binafsi wa kumtafuta Mungu wewe mwenyewe. Yes, na kutafuta pia uongozi kutoka kwa watumishi mbalimbali. Ninaamini pia kwamba kuna watumishi ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo hakikisha unatenga muda wako binafsi kila wakati, kila wakati. Tuna bahati pia kwamba wale ambao wako kwenye groups zetu zile, sasa tumekuwa na muda kwamba kila Ijumaa na Jumatatu, kama nina kumbukumbu nzuri, kwamba tutakuwa na maombi ya kufunga. Kwa hiyo hakikisha unatumia muda wako binafsi kumtafuta Mungu. Ni muhimu sana. Tumia muda wako binafsi kumtafuta Mungu.
Usikubali pia kukata tamaa pale ambapo umeanza kumtafuta Mungu. Ifike mahali kwamba una moyo wa kusema kwamba nitamtafuta Mungu mpaka nimuone. That spirit, that's kind of spirit kwamba nitamtafuta Mungu mpaka nimuone. Nitamtafuta Mungu mpaka nimuone. Nitamtafuta Mungu kwa hili mpaka nimuone. Yes, haijalishi unapitia nini, uko na matatizo gani, ni nini kiko mbele yako, but you have to develop that kind of spirit kwamba nitamtafuta Mungu. Na kama hauta develop that kind of spirit, watu wa Mungu, kuna hatari sana. Tangu nikiwa mdogo nilikuta watu wengi ambao nakumbuka darasa la saba, la sita, pengine la saba, la sita, form 1, niliona, ninawafahamu watu wengi ambao niliwaona wameokoka on that time. Na kipindi kile nilikuwa sijui kuokoka manake ni nini. Hao watu walikuwa wanamtafuta Mungu lakini hawakuwa wamedhamiria, na mpaka sasa sioni changes yoyote kwenye maisha yao, kwa sababu pengine walidhani kwamba kumtafuta Mungu ni jambo rahisi, ni jambo la kupapasa papasa hapo. You have to go deep. Watu wote wanaokwenda deep, nilisema ndio wanaopata vitu vyenye thamani, ndio wanaopata vile vitu wanavyotaka. Kwa hiyo you have to go deep katika kumtafuta Mungu. You have to go deep. Na hakuna jambo jipya huku duniani. Yani you see, anyway, okay. You have to go deep katika kumtafuta Mungu. Ni swala la maamuzi tu. Kumtafuta Mungu ni swala la maamuzi. Wewe unapaswa kuamua kwamba mimi nitamtafuta Mungu mpaka nimuone. Ni swala la maamuzi. Nakumbuka nilikuambia Mungu anapoweka msukumo wa kuanza kumtafuta ndani yako, huwa kuna kitu tayari amekiandaa, akijua kama ukiufuata ule msukumo mpaka kufika kwenye ile level Mungu anayotaka, kuna kitu atakiachilia. Alright, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu tena niweze kuzungumza na wewe usiku wa leo. Nitazungumza mawili matatu juu ya yale maombi tuliyoyaanza kwa muda kidogo, lakini pia tangu jana nimekuwa nikitoa prophecy. Leo tena ni wakati wa mchana, ni jana hiyo nikaona malaika wakigawa kadi za harusi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikawa convinced kabisa kwamba kile kitu ninachokiona kwa habari ya ndoa mwaka huu kitatimia. Nimekuwa convinced sana. Yes, baada ya jana katika maono ya usiku nikaona malaika wanapita wanagawa kadi za harusi. Especially sikuweza kuelewa kabisa zile kadi zinakwenda kwa kina nani, lakini nilipoamka niligundua kabisa kwamba unapoona ishara kama ile ni ishara kwamba kuna ndoa nyingi zitatokea mwaka huu na tayari hizo tarehe zimeshapangwa kiroho. That's why unaona malaika anagawa kadi katika roho. Jambo lolote litakalotokea katika ulimwengu wa roho, manake jambo hilo pia litatokea katika ulimwengu wa mwili. Kama watu walioletewa maono hayo watafanya kitu. Sikilize. Jambo lolote litakalokuwa limetokea kwenye ulimwengu wa roho, lazima jambo hilo litatokea katika ulimwengu wa mwili. Kama watu ambao wameletewa maono hayo au vision hiyo watafanya kitu kitakachokuwa aligned na ile vision. I'm telling you. I'm telling you. Kwa hiyo I believe pia kwamba huu mwaka ni mwaka wa neema kwa wale wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa, na your marriage must work. Ndoa yako itakwenda kufanikiwa mwaka huu. Nina imani pia kwamba wewe ni mmoja kati ya watu watakao kuja kushuhudia hapa kwa habari ya ndoa mwaka huu. Yes. Nina ushuhuda pia hapa leo. Wakati nimetoka kwenye maombi nikapita sehemu, wakati napita sehemu nikakutana na dada mmoja. Yule dada ananifuatilia kumbe. Akaniambia, mtumishi, mtumishi, ninafurahi sana nimekuona, Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. I was very tired on that time. Nikataka kumkwepa kwa sababu nilikuwa very tired, lakini Roho akaniambia amchukue ukae naye kwenye gari msikilize. Kwa hiyo nikamchukua nikakaa naye kwenye gari, akaniambia mtumishi, nakutafuta sio kwa sababu nina shida, sio kwa sababu nina nini. Akaniambia no, ninakutafuta, mdogo wangu amekuwa akikutafuta kwa muda mrefu. Nikamwambia ehe, ni nini? Akaniambia mtumishi, mdogo wangu anataka kukupa ushuhuda kwamba amepata mchumba kwanza mzungu. I was very surprised. Anaambia na uzuri ni kwamba huyu ndugu yake ni mtu ninamfahamu sana. Dar es Salaam anang'ang'ana sana kwenye semina zote huwa anafika. Akaniambia rafiki ya mdogo wangu amepata mchumba mzungu na amempata, anakuja Tanzania nafikiri ni mwezi huu. Nikamwambia, akaniambia tulikuwa tunakutafuta, tunaomba confirmation kutoka kwako. Nilipoona imani yake ni kubwa hivi, nikamwambia ninaomba huyu akija mimi nitakwenda kumuona. You see, watu wanataka confirmation kwa Mungu. Watu walishaumizwa, anataka kuwa na uhakika kwamba huyu mtu ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo nilimpromise kwamba kwa sababu nafikiri ni mwezi huu aliniambia anakuja, kama bado hatujaanza zile semina zetu, nimempromise kwamba nitakwenda kumuona, tuzungumze, alafu tujue Mungu anasema nini. Kwa hiyo tayari tuna breakthrough kwenye hili eneo la ndoa mwaka huu, kwanza mzungu. Yes. Na kama unanisikia hapa, nilipata taarifa yako kwa dada yako. Yes, na naamini pia dada yako alikuambia kwamba tumekutana naye. May God bless you popote pale ulipo. Ninatabiri pia kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ushuhuda kwako. Ninatabiri kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ushuhuda kwako. Kama unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa, huu mwaka ukawe ni mwaka wa ushuhuda kwako. Lakini kabla pia sijaenda kwenye lile somo langu, kwa sababu pia sitakuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza na wewe hapa. Kadi yangu ipo. Yes, huyu amenikumbusha pia, Lily my daughter amenikumbusha pia kwamba one of my daughter Mwanza pia naye mwaka huu pia atafunga ndoa Mungu akipenda. Kwao ni neema pia. Alishanieleza, kwao ni, unaona ni baraka pia. Lily amecomment, kwa hiyo nikakumbuka pia one of my daughter wa Mwanza naye mwaka huu Mungu akipenda atafunga ndoa. May God bless you. Nina kabla sijaenda kwenye lile somo, nina neno la kinabii kwa mtu hapa. Niko na a prophetic word kwa mtu hapa. Niko na neno la kinabii kwa ajili ya mtu hapa. Niko na neno la kinabii kwa ajili ya mtu kabla sijaenda kwa somo leo. Haraka haraka niko na neno la kinabii kwa ajili ya mtu. Kama umepata bahati ya kunisikiliza usiku wa leo, na kama unamwamini Mungu pamoja na mimi, nataka nitabiri mwaka huu. Nataka nitabiri mwaka huu kwa ajili yako. Kama unanisikiliza, nina neno la kinabii kwa ajili yako. Yes, nataka nitabiri pia kwa mtu hapa. Wherever you are, niko na neno la kinabii kwa ajili yako. Nataka nizungumze a prophetical, a direct kwa ajili ya mtu hapa kabla ya kwenda kwenye somo. Niko na neno la kinabii hapa na nataka nizungumze kwa ajili yako. Mwaka huu utakwenda kuwa sumu kwenye kinywa cha maadui wako mwaka huu. Maadui zako wakijaribu kukutaja, wewe utakuwa kama sumu kwenye kinywa chako, kwenye kinywa chao.
Mwaka huu maadui zako wakijaribu kukutaja, this is a prophetic word kwa ajili ya mtu mmoja. Mwaka huu unakwenda kuwa sumu kwenye kinywa cha maadui kwa maadui zako. This year utakwenda kuwa kama sumu kwenye kinywa cha maadui zako. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha maadui zako wakijaribu kukutaja.